Kazi yako kwa dhulumu watoto chenchi, si ndio? Watoto akituma unaachisha chenchi hapa waonekane hana akili eh?
Nilikuwa nimeingia ndani kuchukua pesa na shangaa shaondoka.
Kuchukua chenchi wapi? Wewe hiyo buki itakupeleka wapi?
Dada,
Mimi sio dadako. Lione kwanza. Hata aibu uoni. Wewe buku inakupeleka wapi? Ah, nipe chenchi yangu. Nipe chenchi yangu usinishangae mimi sio dadako. Nipe. Pesa zenye chafu, ushindo, utapeli tu ovyo. Hivi wewe mzee, mara ngapi nishakukataza kuja kunifuata nyumbani?
Asha, ni uzuri wako ndio unanifanya mimi nije huku kwenu.
Nishakwambia sikutaki. Kwa nini kwa mgumu kuelewa wewe? Eh?
Asha, usilolijua sawa na usiku wa kiza, lakini iko siku utaiona thamani yangu kwako.
Hiyo thamani yako watajua wazee wenzako.
Ah, Asha.
Walimwengu wamepoteza utu, wamepoteza ubinadamu, wamepoteza huruma. Walimwengu wamepoteza utu, wamepoteza ubinadamu.
Mwizi! Jamani, simu yangu! Mwizi! Jamani, mwizi, simu yangu! Mwizi! Simu yangu!
Walimwengu wamepoteza utu, wamepoteza ubinadamu,
simu yako hii hapa.
Asante.
wamepoteza huruma.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, mbona mapema leo?
Sielewi, maana tuna wiki sasa, hesabu uleti. Nini tatizo?
Bosi, mimi ndo nafanya biashara hapa, najua changamoto za hapa zipoje. Kwa hiyo kuna muda nawajibika kukopesha ikiwa naamini kwamba ndani ya siku 2 naweza nikaletewa pesa, lakini nakuahidi nitajitahidi ndani ya hizi siku 5 hizi nitakuletea hesabu kamili.
Please. Yaani biashara mimi nanunua kwa pesa, wewe unakuja hapa unakopesha. Alafu mbaya sasa hunishirikishi mwenyewe. Yaani unajiamulia tu kwamba unachukua unakopesha unavyotaka wewe, si ndio? Hivi unajua mimi hasara ngapi napata kwenye kuleta hii biashara? Pesa ngapi natumia wakati naleta hii biashara? Alafu unakuja nakopesha, nakopesha. Wewe
Samahani sana bosi, nitajitahidi, lakini hizi siku 5 nitakuletea hesabu.
nakupa siku 3. Hakikisha umeshaleta hesabu zote za gunia zote ulizouza. Sawa? Ba?
Oh. Mai, karibu.
Asante mambo. Wow.
Moja. Sasa chenji sina, naomba nikatafute pale chapo eh.
Amna, usijali, baki nayo. Alafu nilikuwa nakushukuru kwa kunisaidia ile siku. Asante sana.
Usijali bwana, sisi ni binadamu, kusaidiana ni kawaida.
Haya, uwe na siku njema.
Asante pia.
Haya.
Wewe mzee unanizoea eh? Umenisahau. Hivi wewe ndio kumtongoza rafiki yangu kweli wewe?
Hebu ngoja. Sasa kwani tunafuatana mpaka nyumbani? Unajua hapa mimi niko nyumbani.
Kwa hiyo umenitumia umenichoka, umeona mtongoze rafiki yangu.
P, hivi kuna mwanamke gani ambaye anaweza akanishawishi mimi nitoke kwako P? P, wewe ndio chaguo la moyo wangu. Eh? Unajua binadamu wana kitu kimoja kwamba wakishaona sehemu kuna uelewano basi wanajitahidi kutengeneza mvurugano. P, wewe ndio kila kitu. Hebu ngoja kwanza.
Kwa hiyo unataka kuniambia hujamtongoza?
P, natafuta nini mimi? Nini natafuta? Kipi ambacho kwako nakikosa?
Sawa, basi mimi na shida na 150,000.
Ndio. Shaanza. Okay. Nitakutumia. Labda nitume kwenye mtandao gani?
Sawa.
Ah, sijali.
Nitumie saizi basi.
Umeshaanza sasa. Nimeshakuelewa, ila nilikuwa nakuomba naombi moja kwamba jitahidi saa 12 tukutane pale Niva.
Sawa.
Kwenye penzi lake nimezama, ona nimezama, siwezi ng'atuka.
Nifa. Vipi?
Poa.
Niambie mrembo.
Hivi unafikiri unayonifanyia ni mazuri?
Kitu gani ambacho nimekifanya ambacho kinafanya nakasirika hivi?
Yaani wewe umenitumia usiku mzima, we umeniacha guest, umeondoka. Then nakutumia message zangu unanijibu short, eti niache sasa hivi sihitaji mahusiano. Hivi unafikiri mimi naweza nikakuacha kirahisi rahisi hivyo?
Nisikilize mrembo Nifa. Mimi kukwambia tuachane haikuwa nia mbaya. Unajua kwa sasa hivi sipo tayari kuingia kwenye mahusiano. Unajua mahusiano yanahitaji muda, yanahitaji uweze kumkea mpenzi wako. Kwa hiyo kukwambia tuachane sikuwa na nia mbaya. Nifa, hivi jinsi ambavyo ulivyo mrembo, nawezaje kukuacha tu kawaida? Najaribu kufanya na kutengenezea namna nzuri ambayo utaweza kuishi maisha yako vizuri. Unastahili kupata mwanaume ambaye atakupenda na kukujali kwa dhati. Mimi kwa sasa hivi na mambo mengi sana, naomba unielewe.
Nishakwambia hivi, hili ni deni na utalilipa.
Hili penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa, ona penzi.
Vipi?
Poa za utokako.
Safi, naona mnapoteza poteza muda.
Nitaka nimrudishe nyumbani analia.
Jamani, mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani?
Mimi kuna mtu nimempenda, ila sina uhakika naye, yani naogopa.
Lakini ni kweli lazima uogope. Kwa sababu mpenzi wako wa kwanza ilikuwa hivyo hivyo, ulikurupuka bila kumjua, ukajikuta amepigwa, kumbe ni mwizi.
Kweli mtu mwenyewe mnamjua basi, si yule mkaka anauza mkaa pale Twizy.
Tuambie.
Sio mbaya, ila mimi nina wazo. Kwa sababu mwanzo ulikurupuka, saizi inabidi utulize akili sana, umchunguze, umjue vizuri, afu kisha uchukue maamuzi.
Namchunguzaje sasa wakati hata mazoea naye sina?
Mimi nina wazo. Mnaonaje tupite pale tuangushe simu makusudi ili tumpime tuone atatuletea au atabaki nayo.
Mimi nimeipenda hiyo.
Haya, tuendeleeni kucheza.
Hili penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa, ona penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa mimi, na siwezi kulala nisipomwona yeye. Napo.
We kaka, simu yangu umeipata wapi?
Nimedondosha pale barabarani, ndio maana nikawakimbilia.
Jamani, mnamuelewa huyu? Mwizi jamani, mwizi, mwizi ameniibia.
Wamepoteza utu, wamepoteza ubinadamu, wamepoteza huruma. Walimwengu wamepoteza utu, wamepoteza ubinadamu, wamepoteza huruma. Yani kisa wivu, oh wivu, unataka nipoteze
Pole. Lakini ilikuwa lengo letu uwe hivi. Nisamehe. Shida yetu ilikuwa kukupima tu.
Sasa baada ya kujua sasa mmepata faida gani? Na je, kama wale watu wangeniua?
Usiseme hivyo tu, naomba unisamehe. Pole.
Mambo
Poa.
Oh, karibu leo
vipi? Mbona upo katika lio
ndugu yangu, ni wema wangu tu. Walidondosha simu nikaiokota, nikasema niwapelekee kwa wema wangu, lakini baada ya kufika pale nikaitishwa mwizi, ndio ikawa hivi kama unavyoniona.
hivyo mwanangu, hujionea hata huruma eh?
Remi, sasa hivi sio muda wa kulaumiana, ndio ashatokea.
Wakolomena wapi kaka? Nishakwambia toka muda mrefu, achana na haya mambo. Hivi ungeachana nao ungewa katika hali hii? Mimi nakujua wewe kaka, mapenzi ya nini? Mwisho siku unapata shida hapa, haya wanakuacha solemba.
Mimi naomba nikuombe tu kitu kimoja. Naomba kipindi hiki ambacho najiuguza ukakae pale kwenye banda uniangalizie biashara yangu.
Hivi unadhani mzee wako alivyokuwa na gubu vile, mimi nitazana naye kweli?
Naomba uniangalizie.
Sina fresh. Ngome nielekee pale.
Okay, poa.
Pole.
wivu, unataka nipotee njiani niokotwe.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee Nyanza, mimi nimekuja. Twizy amenituma.
Wewe ni nani yako?
Mke wake.
Hivi Asha, hivi maneno yale yote, oh, sijui mzee Nyanza, sijui nini, kwa ajili ya yule kikaragosi. Kwa hiyo unaishi na huyu kikaragosi kabisa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya swala hilo, tena sijaja kishari. Twizy anaumwa. Hilo ndo swala lilonileta hapa. Umeniuliza Twizy nani yangu, mume wangu. Unataka nini chingine?
Asha, unajua ni mwanamke mzuri sana. Unatakiwa uishi na watu kama sisi wenye pesa zetu.
Usinipotezee muda, ngoja nikamhudumie mume wangu.
Oh, na, na, na. Oh, yeah.
Hivi labda nikuulize, zidi ya wewe ni nani anayetambua kwamba mimi namtongoza Asha?
Mimi mambo yenu yananihusu nini?
Ehe, na kilichokutuma kwenda kumwambia Pi kwamba mzee Nyanza anamtongoza Asha ili iweje?
Sikiliza nikwambie wewe mzee. Wewe unajua kabisa sisi watatu ni marafiki. Alafu wote unawatongoza, una akili kweli, unajitambua?
Wewe unaongea nini? Mimi natumia pesa yangu.
Pesa gani, una pesa gani wewe ya kutumia labda?
Wewe si nilikwambia ukajifanya nganga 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 nini sasa? Acha wenzio wale.
Siwezi kuwa na mzee kama wewe. We?
Mzee, mimi mzee, njoo ujaribu.
Jitambue bwana.
Jitambue, ingia kwenye 18 zangu. Acha umbea mtoto wa kike.
Tuzima kujielewa ujielewe.
Kwenda kuleta tosha mbengani tu.
Kazi kufanya vitu vya kipumbavu tu.
Mimi natumia pesa yangu. Yaani umri huu nichukue mizee mizangu ya nini? Wakati watoto kama nyewe wapo.
Pesa gani bwana? Acha kujichanganya labda.
Acha wewe, nenda huko wewe. Una lolote?
Kwenye penzi lake nimezama, ona nimezama, siwezi ng'atuka katu, ona nimezama, labda kitu tenganishe kiama, ona kiama, mimi ndo yeye na yeye ndo mimi. Oh, mm-hmm. Hili penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa, ona.
Pole sana. Ina maana yuko jela?
Ndiyo, yupo jela. Nilidate naye lakini sikujua tabia zake. Na nilimpenda sana. Hata hivyo amefungwa kifungo cha maisha. Maana alishakamatwa mara nyingi. Nilijaribu kumbadilisha lakini nilishindwa. Ndio maana tukapanga ule mpango ili nijue tabia yako ipoje.
Hayo ndo maisha. Mungu atakutia nguvu. Sawa, naomba.
Pole pole.
Karibu mzee, shikamoo.
Wewe na
Mimi ni rafiki na Twizy.
wewe kwa
Ah, yeye kapata shida kidogo kwa hiyo kaniomba nije nimshikie kwa muda hapo.
sasa hayo matatizo anayopaswa kujua ni nani?
Hapana mzee, si nimekwambia kwamba ana matatizo.
Kwa hiyo ina maana nyinyi hapa mnaletana tu. Yaani mnavyoamua wenyewe mnaletana tu, mnaletana tu basi. Imekuwa hivyo, si ndio? Hivyo. Okay, sawa. Hayo mauzo uliouza kutwa nzima leo kwa.
Yako pale ndani kwenye kopo, yako pale.
Sasa sikiliza. Nenda kamwambie huyo mwenzio kwamba mzee anasema pale kibarua basi. Na wewe pia sikuhitaji hapa. Kwanza ngoja. Hebu njoo kwanza wewe hebu. Sasa hizi ulikuwa unapeleka wapi? Hizi ulikuwa unapeleka wapi? Hebu kwenda huko bana. Ba? Nyie mnaitana tu. Ili kama watu wapata hasara nyie mnaitana tu. Namba ujinga mtupu nyinyi.
Bora hata nimekukuta nimekuja. Kwa hiyo yule bwana mimi ambavyo nipo inakuuma sana eh? Kama ungekuwa unamtaka ungesema, sio kusema eti anamtongoza Asha na kumbe ni uongo.
Sikia nikwambie, huyo bwana wako mwenyewe unayemringia hapa, kabla hajakufuata wewe alishanifuata mimi.
Yule bwana atakutaka wewe kwa lipi? Na hapa ndo kafika na ni usingizi wake. Acha nikufundishe adabu.
Kwenye penzi lake nimezama, ona nimezama, siwezi ng'atuka katu, ona nimezama, labda kitu tenganishe kiama, ona mimi ndo yeye na yeye ndo mimi. Oh, Hili penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa, ona penzi moto moto ananirudisha utotoni, najiona katoto nadekezwa mimi, na siwezi kulala nisipomwona yeye, napoteza dira noza wangu ndo yeye. Aya, amenishika baye. Ah, japo natamani nifungue moyo wangu uone yaliyomo ndani, yatakupa furaha. Aya, oh, aya, ah, aya, Penzi maji mazito, ninaposhika naona sipoi, maumivu moyo najikongoja ya ya ya. Na kama mtoto animisha maji,